Imeathirika pakubwa. Kwa mfano, timu ya taifa ya catchball iliyotarajiwa kushiriki mashindano ya kimataifa Marekani na Israeli imekuwa ya hivi karibuni kupata pigo baada ya mataifa husika kupiga marufuku wageni kuingia kwao.
Na Masani ni kwamba mchezo wa catchball uliingia nchini mwaka 2018. Mwaka 2019 timu ya kitaifa imekuwa ikifanya maandalizi kabambe kuhakikisha kwamba wanashiriki mchezo huu mwaka huu nchini Marekani na nchini Israeli. Lakini hata hivyo hilo haliwezekani kutokana na mkurupuko wa homa ya corona. Homa hii ya corona imefanya wachezaji wengi ambao walikuwa wanashiriki mchezo huu wengine kukata tamaa na kukosa kufika kwenye mazoezi, manake ilani imetolewa na serikali kwamba msiwe mnakusanyika pamoja kwa kundi la watu wengi, na hivyo baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanafaa kushiriki mchezo huu nchini Marekani mwezi uliopita tarehe 28, baada ya mazoezi ya mashindano haya kufutiliwa mbali, ikawa ndivyo hivyo, wakaona ni kama kana kwamba ndio mwisho. Lakini vile vile mchezo huu ulikuwa unafaa kuandaliwa katika taifa la Israeli tarehe 23 mwezi huu, lakini huenda shindano hili lisiendelee mbele kama ilivyopangwa kwa sababu ya mkurupuko wa homa ya corona. Hivyo taifa la Israeli limesema kwamba tunaahirisha mashindano haya, tutawatangazia baadaye iwapo mkurupuko huu wa corona utakosa kutishia wachezaji na taifa kwa ujumla. Lakini kwa sasa naungana na wachezaji hapa watuambie kuahirishwa kwa mashindano haya, mashindano mengine kama vile ya Marekani kufutiliwa mbali kuna maanisha nini kwao. Kwanza tuanze na mchezaji wa kwanza hapa. Tueleze kwa jina lako na tuelezee kufutiliwa mbali kwa mchezo wa Marekani kuna maanisha nini kwako?
Kwanza naitwa Faith Mbwabi. Mimi ni mchezaji wa timu ya Kenya Catchball International. Kupitia kwa huu nini maambukizi ya coronavirus COVID-19 imetudhuru sana sisi kama wachezaji, manake tulikuwa na matumaini makubwa kwenda pale kupresent our country Kenya, like we were so happy. Na sasa kwa sababu ya hiyo mchezo wa kwanza ulifutiliwa mbali, mchezo wa pili sasa umekuwa postponed na we don't know what will happen next. Imetu affect sana, players are not coming. Ukiangalia hapa sasa tuko wachache sana na tulikuwa tunakuja wengi sana sababu watu wanaogopa maambukizi ya corona na hatujui kinye tutafanya. Sasa we just trying to take the precaution, so many people are not coming.
Labda Simiyu, tuelezee kidogo, kama mchezaji, hii ilikuwa ni nafasi ya kipekee kujitangaza kwa ulimwengu, lakini ikawa ndivyo hivyo, imepigwa chini. Kama mchezaji, hili linamaanisha nini kwako?
Okay, as much as we thank God because we have not been infected so far, but we are affected as most of the players are not turning up to play. However, we have not given up. We are still coming for practice, and we encourage those who are not coming to try at least, because our leaders have told us they're going to give us the masks to protect ourselves with the sanitary. So you need to turn up and play.
This game was supposed to expose you out there, show you talent, show what you can do, maybe.
Yes, actually this game is supposed to expose us out there, not only in Kenya, but globally, worldwide. And it's not only going to end with us. At least it's going to uplift the upcoming generation. It's part of career. So I encourage those who are out there to turn up and start playing, start practicing. We are going to go far with this game.
Thank you so much. That is Catherine. Huyo ni Catherine. Sasa nizungumze na kocha hapa pamoja na TM kidogo. TM, tuelezee kwa majina alafu tueleze mchezo umefutiliwa mbali Marekani, mchezo wa Israeli bado kuna matumaini kwamba huenda ukafanyika iwapo mkurupuko wa homa ya corona utapungua ama kutulia. Je, kuna matumaini kwa wachezaji hawa ambao kidogo wanaonekana kwamba nafasi waliokuwa nayo imeponyoka? Nitakushikilia mic.
Yeah, I'm Lawrence Adera, team manager, Catchball Kenya. We are trying to make some arrangement to have some tournaments within, which at this time we have not planned exactly because of this corona. Almost things have stand still, but we are hoping that in any case, this thing will go away. We are soon having some tournaments within the country.
Thank you so much, Mr. TM. And let me talk to the coach here. Coach, kidogo tuelezee kama kocha ambao umekuwa ukiandaa wachezaji, lakini kidogo kuna tumaini kwa wachezaji ambao wanashiriki catchball nchini, maanake ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa wao kuondoka nchini kuelekea Marekani kushiriki ama mchezo huu kimataifa.
Oh, ndio, ni janga ambalo Tatiza duniani mzima. Sisi kama wachezaji tulikuwa tumejiandaa hiyo mchezo ya kwenda Israeli, vile ile ya US ilishapita. Sasa tuna matumaini, lakini kwa sasa watu wamerudi chini kabisa kimoyo, lakini najua Mungu yuko, ako na sisi. Hii janga itaisha juu tunasema ukiwa na imani Mungu atafanya maneno, lakini kwa sasa tunaambia wachezaji wetu wawe wanachukua hizo mambo ambayo wanasemekana na serikali hizo, kuwa njia ya kuwa usafi na kila mambo, kusalimiana hivyo ndivyo wachezaji wawe juu. Hatutaki pia ingie huku kwetu, jitakuwa ni vibaya sana. Ndio.
Na moja kwa moja basi tuelekee hadi Entebbe, Uganda, ambapo rais wa Uganda.